Swali la ba pale, jadili jinsi suala la utu linavyoshughulikiwa katika tamthilia ya Bembea alama 12. Kwa hivyo utu ni ubinadamu. Kwanza, wazazi kuwajali wana wao. Sara anamweleza Yona kuwa hafai kutarajia mengi kutoka kwa Neema kwani anashughulikia mahitaji mengi. Pili, kusaidiana katika kazi. Dina anaenda nyumbani kwa Sara kumjulia hali na pia kumpikia chakula. Watoto kuwashughulikia wazazi. Buju na Neema wanawajengea wazazi wa Neema nyumba kijijini. Ndugu kuwajali wenzao. Neema anawasomesha wanuna wake Azna na Salome. Kujitolea katika kutekeleza majukumu. Buju anajitolea kugharamia mahitaji yote ya nyumbani ili Neema ashughulikie mahitaji ya wazazi na wanuna wake. Au unaweza kusema pale kwa kujitolea katika kutekeleza majukumu ni pale Neema anawanunulia wazazi wake gesi. Kuna ukarimu wa majirani. Luka anawakaribisha wazee wenzake ili washiriki chakula, vinywaji na mazungumzo. Wazazi kuwalea wana wao kwa njia inayofaa. Yona na Sara, Buju na Neema wanatekeleza majukumu yao ya malezi ya wana kwa kuzingatia maadili. Pia tunaona Buju anamsaidia Neema alipohusika kwenye ajali. Anagharimu matibabu ya Neema. Upendo na ukarimu miongoni mwa wanandoa, kwani tunaona Buju anamnunulia Neema gari hata ingawa Neema ana kazi yenye ujira. Pia tunaona Sara anamsaidia Yona katika malezi ya wana wao baada ya Yona kufutwa kazi. Buju, utu pia unajitokeza wakati Buju anamtuliza Neema anapohisi kuwa amemuumiza kihisia kwa kumkumbusha wema aliyomtendea. Neema anawaajiria wazazi wake wafanyikazi. Neema pia anamwendea mamake kwa gari na kumleta hospitalini. Sara pia anavumilia ulevi wa Yona. Huu ni utu. Bela kusaidia katika shughuli za ujifunzaji. Hata tunamwona anamsikiliza Lemi akiimba. Neema anapomtoa mamake kijijini anampeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwake kupumzika. Pia utu unaonekana wakati wahusika wanawachukulia wenzao majukumu, kwa sababu tunaona hapa utu unajitokeza wakati wahusika wanajichukulia wenzao majukumu. Tunaona kuwa Dina humkatia Sara tikiti mara kwa mara. Sara kutomuumbua mumewe mbele ya wanawe. Huu ni utu. Sara kuwashauri Azna na Neema kutomhukumu Buju. Sara kumwonya Azna dhidi ya kuingilia uhusiano wa Neema na Buju. Yona kuomba msamaha kwa familia yake. Pia Luka anamwonya Beni dhidi ya kufurahia machungu ya wengine huku yeye akihisi vibaya anapotajiwa yake. Utu pia unajitokeza katika kudumisha mahusiano mema. Tunaona kina Beni wanashirikiana kunywa pombe, kwa hivyo wanadhibiti ule uhusiano wao. Buju kumsomesha Salome. Neema kushughulikia matibabu ya Sara. Sara kumjali mumewe, tunaona kuwa anamtetea kwamba amejaribu, anamtetea mbele ya watoto wake, yaani Mbele ya Neema na Azna. Azna kumkaribisha mamake kwake na kumpikia uji. Na mwisho Buju kukubali kuishi na Salome akisoma. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo nitafanya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.